Bila shaka uko vizuri popote pale ulipo. Karibu katika simulizi ya leo inaitwa Uchawi wa Bilionea Bazoka. Mimi ni Kaka G, mtunzi ni Nyemo Chilongani. Ndio kwanza mwanga wa asubuhi ulikuwa ukitokeza. Watu walikuwa wakifanya kazi sehemu mbalimbali wakaamka na kuanza kujiandaa kwenda makazini. Kwa wale waliokuwa njiani kuelekea makazini kwao wakaongeza kasi ili kuwahi kuanza kazi. Wabeba mizigo walikuwa wakifanya kazi katika masoko makubwa kama Kariakoo, Tandale na Buguruni tayari walianza kazi zao mapema kabisa. Siku hiyo ilionekana kama siku nyingine, na hivyo walitakiwa kufanya kazi kwa bidii. Katika muda huo huo, kijana aliyekuwa akiishi maisha ya chini katika mtaa kwa Ali Maua jijini Dar es Salaam, Emmanuel Bazoka, ndio kwanza alikuwa akiamka katika usingizi mzito. Alionekana kuchoka mno pale kitandani alipokuwa amelala. Hakutaka kuteremka. Aliyafumbua macho yake na kuangalia huku na kule kama mtu aliyekuwa akimtafuta mtu fulani ndani ya chumba hicho. Joto likaanza kumsumbua. Jua lilokuwa limechomoza liliambatana na joto kali. Akashuka kutoka kitandani na kukaa sakafuni, kichwa chake kikianza kufikiria mambo mengi sana, maisha aliyokuwa akipitia ambayo yalimfanya kuwa hapo siku hiyo. Alikuwa kijana msomi kidogo, aliishia kidato cha 4. Alikuwa na cheti chake ambacho kwa kipindi hicho hakuna kama kilikuwa na kazi yoyote ile. Maisha aliyokuwa akiishi yalikuwa kimaskini mno. Hakuwa mtu wa kula milo mitatu kwa siku. Kila siku alikuwa kila asubuhi na usiku kulala. Hayo yalikuwa maisha yake. Yalimuumiza, lakini hakuwa na jinsi. Ili aendelee kuishi, ilikuwa ni lazima afanye kazi ndogo ndogo alizokuwa akifanya. Maisha yake yalichakaa. Kila siku alimuomba Mungu kuondoka katika maisha aliyokuwa akiishi, lakini ilishindikana kabisa. Aliendelea kuishi hivyo hivyo, na kila siku asubuhi aliondoka nyumbani kwake kuelekea katika soko kuu la Tandale na kubeba mizigo. Siku hiyo hakujisikia kwenda kufanya kazi. Alitamani kuendelea kulala tu, lakini alipokumbuka kama asingetoka basi asingeweza kula. Hakuwa na jinsi, akainuka na kuelekea nje. Akachukua maji, akaenda kuoga na kujiandaa kwenda kazini kwake. Maisha yake yalikuwa ya mateso sana. Hakuwa na mke huyu jamaa, hakuwa na mchumba wala mtu yoyote yule. Wazazi wake walikuwa masikini kama yeye. Hawakuwepo tena duniani, walifariki miaka miwili iliyopita, katika mwaka ambao alikuwa akimaliza kidato cha 4. Alifeli. Kufeli kwake hakukumaanisha kuwa na akili. Hapana. Alikuwa na uwezo mkubwa, ila msongo wa mawazo juu ya vifo vya wazazi wake vilimfanya kushindwa kufanya vizuri katika mitihani yake. Aliuchukia umaskini katika maisha yake. Alipanga kuwa tajiri mkubwa hapo baadaye. Hakujua angeanza vipi, hakujua ni sehemu gani ambayo angeanzia kuupata utajiri ambao kila siku alikuwa akiufikiria kichwani mwake. Hakutaka kuiba. Aliamini kama angeendelea kupambana basi kuna siku angekuwa tajiri mkubwa na kufanikiwa kuiteka Tanzania na kuwa na mali nyingi sana. Kuna siku nitakuwa tajiri, labda tajiri mkubwa kama Bakhresa, alijisemea huku akivaa nguo zake na kuondoka. Ni kama aliishi ndani ya ndoto kubwa iliyomfanya kuona kuna siku angekuwa tajiri mkubwa. Hakujua kama ndoto hiyo aliyokuwa akiiota kila siku ingekuja kuwa kweli au alikuwa akipoteza muda wake tu. Siku hiyo akaelekea kazini kama kawaida. Aliungana na wenzake na kuanza kubeba mizigo kama siku nyingine. Sokoni huko alikuwa na rafiki yake alikuwa akipenda sana kufanya naye kazi. Huyu aliitwa Hamisi Kibwila. Huyo ndiye alikuwa akishirikiana naye kwenye kila kitu. Ndiye alimwambia mambo yake mengi kuhusu maisha yake. Ndiye ambaye alijua siri za Bazoka kwamba leo alikula au alilala bila kula. Kuna siku naamini nitakuwa tajiri mkubwa, alisema Bazoka, huku akimwangalia rafiki yake huyo ambaye kabla ya kusema kitu chochote akamwangalia. Tabasamu la mbali likautawala uso wake. Si kwamba alipingana na alichozungumza rafiki yake, alikubaliana nacho, ila kilichomuumiza ni aina ya maisha waliokuwa wakiishi. Waliishi kwa shida, ili wale walitakiwa kufanya kazi kwa nguvu sana.
Hawakuona dalili zozote za kuweza kufanikiwa kutoka katika maisha waliokuwa nayo. Kwao walijiona kuwa maskini milele. Walijiona kufanya kazi ya kubeba mizigo milele. Ilikuwaje Bazoka aseme kuna siku angekuwa tajiri? Jambo hilo halikuweza kukubalika kichwani mwa Hamisi. Wewe tajiri? Aliuliza Hamisi huku akimwangalia rafiki yake huyo. Ndio, unadhani inashindikana? Aliuliza Bazoka huku akimwangalia Hamisi. Si kwamba inashindikana. Kumbe kwani maisha haya ya kubeba mizigo unataka kuniaminisha kuwa kuna siku utakuwa bilionea? Utaanzia wapi? Utaanzia wapi Bazoka? Kuna wengine kama sisi, Mungu aliandika tutakuwa beba mizigo tu mpaka vifo vyetu. Na hivi ndivyo inavyotokea, alisema Hamisi. Tabasamu lile likapotea, akaamua kulikalia gunia lililokuwa na mchele. Bazoka alimwangalia kwa macho yalionekana kutokubaliana na kile alichokisema. Kwake alitamani kuwa bilionea mkubwa. Alijua kabisa kuna siku maisha yangebadilika na kuendesha magari, kumiliki majumba ya kifahari na hata kusafiri huku na kule kama bilionea. Walizungumza mambo mengi mpaka baadaye alipoamua kuendelea kufanya kazi zake. Kila siku ilikuwa ni mawazo tu. Aliupenda utajiri. Alikuwa tayari kufanya kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku awe tajiri mkubwa. Katika nyumba aliyokuwa akiishi, aliishi na wapangaji wengine, na mwenye nyumba aliitwa Mzee Ramadhan Kibidu, ambaye alikuwa na watoto wawili wa kike, Asha na Amina. Asha ndiye alikuwa binti mkubwa wa mzee huyo. Alikuwa msichana mweupe, mrefu, mwembamba, ambaye uso wake ulipendezeshwa na vishimo viwili mashavuni mwake. Japokuwa alikuwa na uzuri wa ajabu na kupendwa na wanaume wengi, kwa Asha hakuwa akijali kuhusu mahusiano ya kimapenzi. Moyo wake ulijeruhiwa baada ya kuachana na mwanaume aliyekuwa akimpenda sana. Baada ya kuachana naye kwa takriban miaka miwili iliyopita, hakutaka kuwa na mwanaume mwingine yoyote yule. Aliamua kubaki peke yake mpaka kipindi ambacho Bazoka alihamia ndani ya nyumba hiyo. Alikuwa kijana masikini ambaye katika kipindi cha kodi ilikuwa ni lazima kugombana na baba yake, lakini huyo huyo maskini Asha alimpenda kweli. Kila alipomwangalia Bazoka, moyo wake ulifarijika na kuona kabisa huyu ndio mwanaume ambaye alitakiwa kuwa naye katika kipindi chote cha maisha yake. Wakati akimpenda Bazoka, mwenzake hakuwa na habari naye, alikuwa busy na mambo yake. Aliangalia maisha yake alikuwa akimuendesha mno. Hakuwa na pesa. Wakati mwingine Asha ndiye alikuwa akimpelekea chakula na kula. Kwa Bazoka alijishtukia, lakini hakuwa na jinsi, alichukulia kama urafiki tu, kwa kuwa alikuwa mpangaji. Kumbe mwenzake kichwani alikuwa akifikiria mambo mengine kabisa. Asha aliogopa kumwambia Bazoka ukweli, aliona kabisa asingekubaliwa kwa kuwa tu kijana huyo alikuwa masikini na kuona kama angeweza kuishi na msichana huyo. Ila kuacha kwake mwanaume huyo alikuwa kila kitu katika maisha yake. Wakati mwingine alitoka chumbani kwake usiku na kwenda katika chumba cha Bazoka na kuangalia televisheni ndogo iliyokuwa humo ndani. Bazoka hakuwa na mawazo na Asha, alimchukulia kama dada yake tu, kitu ambacho kichwani mwa msichana huyo. Kila alipokaa chumbani kwa Bazoka hakuonyesha kitu chochote kile. Alionekana kama gogo ambalo halikuwa na hisia zozote zile. Hilo lilimuumiza sana Asha kiasi kwamba akafikia hatua ya kumwambia ukweli. Bazoka, alimuita kijana huyo. Naam. Mbona unanitesa hivyo? Aliuliza msichana huyo kwa sauti ya chini, huku uso wake ukianza kuingiwa na aibu. Na kutesa? Unamaanisha nini? Aliuliza Bazoka. Huoni kama unanitesa? Ninakupenda sana, nimejaribu kukuonyeshea kila kitu, lakini naona mwenzangu hauelekei kabisa, alisema Asha kwa sauti ile ya chini kabisa. Bazoka hakuzungumza kitu, alibaki akimwangalia Asha. Msichana huyo aliona haitoshi, akasimama na kumsogelea Bazoka pale alipokaa na kukaa karibu naye. Huo ulikuwa wakati wake wa kulalamika. Alimwambia jinsi alivyokuwa akijisikia. Kwake hakuwa akipindua. Wakati akilalamika hayo yote, Bazoka alikuwa kimya tu akimsikiliza. Kichwa chake kilikuwa na mawazo tele. Alishangaa kujua sababu iliyomfanya msichana huyo kumpenda namna hiyo, wakati hakuwa na kitu chochote kile. Hakuwa na maisha mazuri, aliishi kwa kuungaunga kama maskini wengine tu.
Kama angeamua kuwa na Asha, angempa nini? Alijiuliza. Hivi uko serious kweli au unanitania? Alimuuliza msichana huyo. Bazoka, mimi nakupenda kwa moyo wa dhati. Na maisha haya? Alimuuliza tena. Ndiyo, ninakupenda. Naomba nikubalie. Naomba upoze moyo wangu. Unateseka na hakuna mtu ambaye atanipa tulizo la moyo zaidi yako, alisema Asha huku akimwangalia Bazoka kwa macho yaliyoonyesha kumaanisha kile alichokizungumza. Bazoka akashusha pumzi ndefu, akatulia na kuyapelekea macho yake chini. Alifikiria mambo mengi sana, bado moyo wake kukubaliana na kile alichokizungumza msichana huyo. Baada ya muda akainua uso wake. Mimi ni maskini, alisema Bazoka. Najua nimekupenda hivyo hivyo, naomba uwe wangu, alisema Asha kwa sauti ya kulalamika. Ni kama alilazimishwa sana. Hatimaye Bazoka akakubaliana na msichana huyo na hatimaye mapenzi yakaanza bwana. Hakujisikia raha kama alivyotakiwa kujisikia. Muda mwingi kichwa chake kilifikiria zaidi maisha kuliko mapenzi. Asha alikuwa msumbufu, alitamani kuona akiwa karibu na kijana huyo. Kwenye simu alimsumbua sana, muda mwingi alimpigia kumsalimia au hata kumtumia ujumbe mfupi. Mapenzi yao yalikuwa siri kubwa, hakukuwa na mtu aliyefahamu kitu kilichokuwa kikiendelea. Kila siku usiku Asha alitoka chumbani kwake na kwenda chumbani kwa Bazoka kisiri na kulala huko akitoka alfajiri kabisa. Wazazi wake hawakujua kilichokuwa kikiendelea kwao. Bazoka alionekana kuwa kijana mpole na asiyekuwa na majivuno, ambaye hawezi kutembea na binti yao, kwani tangu alipofika hapo hakuwahi hata kuingiza msichana chumbani kwake. Bado aliendelea na kazi ya kubeba mizigo kama kawaida. Hakuacha kumwambia rafiki yake Hamisi kwamba kuna siku angekuwa bilionea mkubwa mno nchini Tanzania. Aliendelea kupambana huku ndoto zake za kuwa tajiri zikiendelea kuchipuka moyoni mwake. Baada ya kukaa hapo kwa miezi kadhaa, akatokea kufahamiana na mwanaume mmoja aliyekuwa akija sana kununua nafaka mahali hapo. Mwanaume huyo alikuwa akifika na gari lake anapaki pembeni, na watu ambao waliwazoea kumbebea nafaka walikuwa Bazoka na Hamisi. Kila siku Bazoka alipoyaangalia maisha ya mwanaume huyo aliyeitwa Sultan aliyependa. Alikuwa akimiliki simu ya gharama, mavazi alikuwa akivaa yalionyesha kabisa alikuwa na pesa. Gari aliyokuwa akija nayo mahali hapo ilikuwa ni ya kifahari sana. Hakuwa na maringo, kwake kila mtu alionekana kuwa sawa. Na hata alipokuwa akizungumza nao alizungumza kwa upole na unyenyekevu mkubwa. Watu wengi walimshangaa Sultan, alionekana tajiri wa aina yake, kwani matajiri wengi walikuwa wakijiona sana na waliringa mno, lakini ilikuwa tofauti na tajiri huyo. Maisha alikuwa akiishi, wabeba mizigo wengi walikuwa wakimpenda. Vipi, mmekula? Aliuliza Sultan baada ya kufika mahali hapo kununua mahindi kama kawaida yake. Hatujala bosi, alijibu Bazoka haraka haraka. Alichokifanya Sultan ni kutoa pochi yake, akatoa noti 4 za 10,000 na kuwapa Bazoka na Hamisi. Kwao alionekana kama ndoto, hawakuamini kama Sultani angeweza kuwapa kiasi kikubwa cha pesa kama hicho. Hawakuwahi kukishika tangu alipoanza kufanya kazi ya kubeba mizigo katika soko hilo. Jamaa huyo hakuishia hapo tu, akawapa kazi ya kumbebea magunia ya nafaka, na alipomaliza tu akawalipa kama kawaida. Walimshukuru sana. Kwao mwanaume huyo alionekana kuwa ni muhimu sana. Wakakaa na kuzungumza naye. Baada ya nusu saa akaondoka zake. Huo haukuwa mwisho kukutana naye. Mara kwa mara alifika mahali hapo, walizoeana sana na alikuwa akizungumza mambo mengi kuhusu maisha. Bazoka kila alipomwangalia Sultan, moyo wake ulikuwa na maswali mengi. Ni kwa jinsi gani mwanaume huyo alifanikiwa na kuwa na maisha hayo. Aliendesha magari ya kifahari na kuvaa vizuri. Ni kweli alizaliwa katika maisha ya kimaskini kama yake au alizaliwa katika familia ya mtu mwenye pesa? Hayo yalikuwa ni maswali yalikuwa akimsumbua sana kichwa. Kila siku alikuwa akimfikiria Sultan na kujiuliza mambo mengi mno. Nyumbani hakuwa akilala vizuri, alihitaji kuwa na pesa. Inawezekana ziwe kama Sultan au zaidi ya mwanaume huyo. Alivumilia na kuvumilia, lakini uvumilivu wake ukafika mwisho, na hivyo kuamua kumuuliza ili kama ikiwezekana na yeye awe tajiri kama ilivyokuwa. Kwani mimi ni tajiri? Aliuliza Sultan huku akitabasamu. Da bro, unajua una hela sana.
Unataka kukataa kama wewe sio tajiri? Hebu angalia magari yako, nguo zako, simu. Kweli unakataa pia? Aliuliza Bazoka. Maswali yake yalikuwa serious sana, lakini kwa Sultan na Hamisi wakaanza kucheka. Mimi sio tajiri bwana. Basi sawa, wewe sio tajiri. Sasa kama mimi nikitaka kuwa na pesa kama zako nafanyaje? Aliuliza Bazoka. Kwani mimi nina pesa? Aliuliza Sultan. Sasa huoni kweli bro? Ah, ni vipesa vya kawaida tu. Sasa na mimi navitaka, natakiwa kufanyaje? Mambo hayo. Bazoka anamuuliza Sultan, naye anataka kuwa tajiri kama Sultan, afanyaje? Usikose episode ya pili katika simulizi hii iitwayo Uchawi wa Bilionea Bazoka. Mtunzi ni Nyemo Chilongani, mimi ni Kaka G.